Asante sana. Mimi nimefurahi sana kuweka historia hii ya kuwa rais wa kwanza kuungana na ibada ya kanisa la Divine. I am very proud of that record. And I don't take it for granted that God has given me the opportunity to participate as president in a fellowship of this great church built by Kenyans. Mimi nasema asante sana. Mimi vile vile nawashukuru sana kwa sababu mimi mulinialika mpaka nikafika headquarters ya Divine kule Boyani, na nimepata taarifa hapa ya kwamba pale wakati nilikuja, tulikuja tukaweka jiwe la msingi, na nimepata habari ya kwamba mmefanya kazi bidii kubwa, mmeweka pesa karibu milioni 20 katika ujenzi wa hiyo cathedral yenu pale. Na askofu amenipatia maneno, akaniambia kuna maneno lazima ifanyike pale, si ndio? Mimi nataka niwaambie ya kwamba kama serikali tunatambua kazi kanisa inafanya na tunaheshimu mahali pa kanisa kama serikali ya Kenya, kwa sababu katiba kipengele ya kwanza, the first article of the constitution says we the people of Kenya, acknowledging the supremacy of the Almighty God. Hapo ndio tunaanza na katiba yetu, kutambua mahali pa Mwenyezi Mungu na mahali pa kanisa letu na all religious organizations in our republic. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba mahali pa kanisa haitahujumiwa na serikali ya Kenya. We are going to work with the church, we are going to respect the church, and we are going to partner with the church in all the areas, kuwahamasisha wananchi katika mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya, katika sera za serikali, mambo ya miradi ya maendeleo, na vile vile kuwashukuru kwa sababu mnasimamia mashule zetu, mnasimamia mahospitali zetu na kazi zingine nyingi. Mmesikia hata hapa tuko na makasisi ambao wanatusaidia katika kuendesha serikali zetu ya kitaifa na county. So we are all of us united in the service of the people of Kenya. Na kwa hivyo nimeshukuru sana kufika hapa leo. I am very proud kuvaa hii kofia kama mmoja wenu, tukiwa tunashiriki pamoja katika kupeleka mambo yetu ya Kenya mbele. Mimi nataka niwashukuru sana vile askofu amesema. Askofu amesema tufanye kazi zetu kwa kujumuisha na kuunganisha wananchi wote. Nyinyi mnajua neno la Mungu katika Mathayo 5:9 inasema heri wapatanishi, wale wanaunganisha watu, kwa sababu wataitwa wana wa Mungu. So to all of you who are working for the unity of the people of Kenya, as the words of Matthew says, you will truly be blessed and your names shall be in a place as the children of God. So sote kama viongozi tuliopata baraka ya uongozi, tuunganishe wananchi wetu wa Kenya. Mimi nataka niwahakikishie vile niliwaeleza, and I want to say today in church kwamba nilisema maneno ya Zaburi 113 mstari wa 7 na 8 inayosema Mungu Atawainua wanyonge kutoka mavumbini mpaka wataketi meza moja na wafalme. That is the mission of this government, because I made a pledge and a commitment that we are going to lift those at the bottom so that we can lift them up. Na ndio sababu munaona tumeweka mpango yetu kwa kuhakikisha kwamba tunazalisha chakula ya kutosha, tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Ndio munaona tumeweka mpango kamili ya kuhakikisha ya kwamba tuko na funding model mpya ambayo itahakikisha hata mtoto wa maskini ataweza kusoma university, ataweza kusoma TVET, kwa sababu tumetengeneza mfumo that is going to make sure no child is left behind. Ndio sababu tumeweka pesa nyingi kuajiri walimu wetu. For the first time in the history of Kenya, tumeajiri walimu 56,000 mara moja. It has never happened. Na Januari tumeshatangaza tena tutaajiri walimu wengine 20,000 because we want to make sure that every child in Kenya, irrespective of their background, wanapata nafasi ya kusoma as a government, as we focus on ensuring that no Kenyan is left behind. Ndio sababu munaona tumebadilisha mfumo wa mambo ya afya ya Kenya. Pale mbeleni mambo ya bima ya afya ilikuwa ni kwa wale wenye uwezo. Kwa sasa kupitia mfumo huu mpya, mambo ya bima ya afya itafikia kila Mkenya. Sio lazima ukuwe na kazi, sio lazima ukuwe na uwezo. Yule ambaye huna uwezo wa kulipa hiyo pesa ya SHIF, sasa serikali ya Kenya itakulipia. Na hakuna Mkenya.